Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Yaani hapo na mimi nakubaliana. Najua hapo 16:16 hana shida hii. Ila sasa akasema, na ishara hizi zitafuatana nao hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Hii hapa sema kwamba na ishara zitafuatana nao watatoa pepo. Yaani kwa maana hiyo kwamba alikuwa anamaanisha mbona Wasabato ninyi hamtoi mapepo? Siku ya Jumamosi asubuhi nilisema hivi, sisi Wasabato huwezi kumkuta mtu ambaye ana mapepo. Na ndio maana hapa haujasikia habari toka pepo katika jina la Yesu, hujasikia. Lakini mtu anayekuja hapa mapepo yenyewe anapiga saluti, hayasogei hapa. Na ndio maana hapo naona kwamba tunatangaza Injili, hujasikia katika jina la Yesu pepo toka, hakuna. Maana Yesu akikaa ndani yako, na ile somo sema kwamba mtiini Bwana naye shetani atafanya nini? Atawakimbia. Sasa kama watumishi wa Bwana wanamtii Bwana, shetani anapata nafasi ya kukaa katika maisha yao wapi? Sasa kipengele hiki cha mwisho, hili fungu la 17 lenyewe nimeliandalia somo, kwa hiyo baadaye tutakuwa na somo. Sasa fungu la 17, fungu la 18, kwa sababu hatutaibadilisha kwamba mkinywa vitu vya kufisha na nini. Anasema watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawazuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Hili la kuwekea wagonjwa juu mikono nalo somo liko mbeleni. Leo hii tutajifunza. Ili hapa nasema kwamba watakunywa kitu cha kufisha wala hawatazulika. Yaani nilikuwa natamani hata ningemuona huyu jamaa tufanye interview kidogo, kwamba twende dukani tununue sumu, tukisha nunua sumu alafu tumpe anywe, kwa sababu yeye naye mtu wa Mungu, tuone hivi atakufa au hafi. Si ndio mzee Sahani? Hey. Yaani wewe unajua kwamba hii ni sumu kabisa, hii hapa, hii ni sumu kabisa, hii hapa. Halafu nasema kwamba katika jina la Yesu ni kinywa. Mbona neno la Bwana linasema sasa kunywa uone cha moto utakachokiona. Sasa hili fungu lilikuwa halina maana hiyo. Bwana Yesu asifiwe.